Okay, mambo vipi washikaji zangu? Leo tupo mtaa fulani hivi, mitaa imetulia, mitaa imetulia, afu baba yako ana view. Hii ni Nyuma ya Pazia. Leo tuko na wana, tumeamua kuwatembelea sehemu zao za biashara.
Ofisini kwao.
Ofisini kwao. Hii ni Nyuma ya Pazia. Mimi naitwa Nasma, niko na Wizlighter pamoja na Mid Brain. Ili hapa ni kwenye biashara yako Nurati, eh? Ni duka lako, si ndio? Ulitumia mtaji wa kiasi gani mpaka ukafungua biashara kama hii?
Kama 200,000 kwa maji, vinywaji.
Oh.
Au ulianza kuuza maji kwanza?
Alafu hapo unalipa bei gani hapo?
Hapa nimenunua.
Umpanunua? Ah!
Hatari, watu wananunua. Wewe umenunua nini mpaka ulipe?
Nimenunua nguo ya ndani.
Za mwenge tena.
Nurati, ni kipi ambacho kilikufanya ukapata pesa nyingi hivyo za kuweza kununua mtaji? Yaani ulikuwa unafanya issue gani?
Ni mwanaume wangu tu amenipa mtaji wa biashara.
Ah, mwanaume wako una mpenzi au mume?
Mume wangu.
Mmeshaoana tayari.
Hapo ndo penyewe sasa.
Okay. Mna tangu kwenye ndoa yenu mna miezi mingapi ama miaka mingapi?
Muda gani jamaa?
Yaani muda gani?
Vipi?
Unajua anadhania ni yeye.
Miezi 8. Sio muda mrefu sana kwenye mahusiano mpaka mtu anakuamini, anakupa mtaji. Mwanangu pale hakupi chochote. Demu wake ana miaka 7. Hajampa chochote.
Zaidi ya shida na matatizo
ya huko. Miezi 8, kipindi chote hicho mlikuwa mnawezaje kujilinda wewe na mpenzi wako ili mfikie malengo yenu?
Sana tunakuelewana.
Namaanisha kujilinda yani labda na ujauzito, labda hivi magonjwa.
Tunatumia kinga.
Ah, mlikuwa mnatumia kinga. Kondom manake. Mume wako anaujua mzunguko wako wa hedhi? Ni mlianza tu kutumia kondom ama mlikuwa mmekubaliana kwamba sawa anakuamini lakini tutumie kondom kwa ajili na kupata nini wanasema? Wanasema kupata mtoto asiyetarajiwa, si ndio? So mna plani ya kupata mtoto baada ya muda gani?
Muda mfupi tu tunatarajia kupata mtoto.
Kwamba sasa hivi umri unaruhusu. Okay.
Kwa mwenyewe unaongoza kwa
Kwanza mwanangu wewe unapiga mishe gani?
Mimi mwanamuziki.
Mwanamuziki. Oh, una mpenzi?
Hapana.
Sasa usubiria nini?
Mwanamuziki ana mpenzi tena?
Una ujisikii labda hamu ya kufanya tendo la ndoa?
Ushasema tendo la
Tendo la mahusiano. Basi tendo la mahusiano.
Labda tu sema kama unapita pita tu.
Ah, unaona kupita pita. Sasa unawaamini vipi babu? Unawaamini vipi?
Au kupita pita au unapitaga tu bila kuamini mtu, unapitaje pitaje kule kwenye
Kinga zipo, kinga zipo.
Kwa unatumia kinga kwenye kupita pita. Kinga tu peke yake.
Au wote unawapitia pitia kwamba una
Sio wengi sasa kama
hatusemi hata ni wawili, mmoja au wamepita pita. Uwaga unawaahidi kitu gani ambao watimizi ili wapate tu picha?
Unajua mwanamke bila kumdanganya unapata.
Ewa.
Umeona mambo hayo?
Anajijua kwa anakubali kabisa.
Sasa wewe nikiwa mkweli unanikataa, sasa nifanyeje?
Kwa hiyo unaamua wadanganye.
Hebu niambie unadanganyaga kitu kama kipi kwa mfano?
Kudanganya?
Unaambiaje labda mdada?
Labda kuna majigambo, mtu unaweza kujigamba fulani ambacho hauna.
Hebu nigambie.
Naweza nikakwambia nina nyumba, naweza nikakwambia nina gari, au naweza nikasema nakaa kwetu, kumbe nimepanga.
Ewa.
Kwa hiyo hayo ndio hivyo sasa nikwambia ukweli. Hapo ndio.
Kwa hiyo ukitumia uongo uongo nini unampata
Hapo yani danganya danganya ile lazima tu.
Ni ahadi gani unakumbuka labda ilikuwa kubwa sana ukamdanganya labda wewe mwanamke ambaye ulikuwa unataka upite pite?
Ahadi kubwa tu labda nikikutana naye namwambia tu nakupenda sana na mpango wa kuja kuoa. Lakini kumbe akilini sipo.
Kwanza mwanangu una kinga Hapo kondomu unayo?
hapo ndo tunapodanganyika. Kuolewa, ehe.
Nitatembea nazo.
Hata kama ukatokea sasa hivi ukutana na mtoto hapo inakuwaje?
Kumdanganya sasa tingo umekutana.
Ghafla ghafla hiyo.
Mbichi mbichi.
Sema tu kwa leo leo haiwezekani.
Kwa kesho utatembea nayo.
Labda nikipata muda wa kuongea naye.
Hakuna kuwa na muda wa kuongea alafu ndo unaenda kwenye mambo mengine.
Huwezi kaendaenda hivi hivi.
Unapita.
Wewe pia ushawahi kuahidiwa labda na hao wanawake unaopitia, labda wao pia walikuahidi kitu alafu ukaona kabisa au ukaona ni uongo au hawakutimizia kabisa?
Yaani vile vile kama nilivyoongea ahadi zao nao ni vile vile, anaweza kukwambia uko peke yako nini, kumbe ukitoka hapo yaani
Kumbe na mwenyewe hakupita pita.
na yeye wakupita vile vile.
Unampenda nani kwenye sisi?
Penda
Jere, napendwa.
Nitakwambia nini mbwa mimi?
Paka wewe.
Huo utaongwaje?
So unakaa hapa Jumatatu mpaka Jumatatu?
Mimi kwa sababu mimi nalipwa kwa siku, kwa hiyo mimi ndo nakuja kila siku. Siku ambayo siji labda naumwa, sababu nikikaa ndo sipati hela.
Oh. Kwa mpaka Jumapili unakuja?
Nakuja.
Sasa mpenzi wako unaona saa ngapi?
Yaani mimi hapa siko serious sana kwenye mapenzi.
Ah, kwa nini?
Yaani yeye akinimisi anakuja hapa ananisalimia.
Ina maana nyie hamkutani kikubwa.
Mimi hizo habari hizo sinaga.
Ni hakuna kukutana kujigaragaza.
Hamna hamjigaragazi.
Mimi nilimwambia hadi anioe.
Hiyo ni ya kwako wewe mwenyewe. Hadi yako wewe ndo mwenyewe sasa.
Ah, amekuelewa. Nimuelewa.
Amenielewa. Nilimwambia kama huwezi kunielewa basi maana wako wengi.
Kabisa kabisa.
Hashtag kwa herufi kubwa.
Ingekuwa mimi watu wangekataa. Anapenda kujigaragaza huyu.
Anapenda kujimwaga.
Mimi ninavyojua kitaalamu wanasema mwanamke huwaga hasikii sana kabla ya kufanya mapenzi, mara kwa mara hasikii, ila changamoto hiyo anapata wanaume.
Wanaume. Yeah.
Kwa siku anaweza akajisikia mara tatu.
Tuseme wewe unajisikia kama mara ngapi kwa siku?
Wewe achana na mimi, nasema wanaume, umeona?
Huyu kila dakika.
So kwa mfano ulivyozungumza hapo kwamba mpenzi wako umemwambia
Au kila
Hadi muoane.
nini hadi
hadi wawane.
changamoto gani ambazo mnapitia wote wawili kwenye hiyo statement kwamba hatujigaragazi hadi unioe?
Yaani kwangu mimi hapa mimi naweza nikavumilia, ila kwake yeye kuna kipindi anakuwa anashindwa kuvumilia, ananipigia simu. Tunaweza hadi tukagombana, tukafikia hadi hatua kwa ananiambia basi tuachane. Ila ndio hivyo, baadaye tena anakuja anaona tu bora tu niendelee kuwa naye.
Ndio mwanamke wa my dreams.
Ila ndio hivyo, yaani ila sijajua nahisi yaani sijui na yeye anavumilia kwa sababu yaani yeye kama mimi amenimisi anaweza akaja hapa akanisalimia akanisindikiza hadi nyumbani basi.
Hamjata kuchumwana.
Inategemea.
Ah, kuchumwana mshawahi. Yaani sasa inategemea je, kuchumwana washawahi kwamba ndo kabisa
Like, yeah.
Yaani
msichumwane yeye kaka na dada sasa.
mimi yani siseme siko serious sana labda
Ila mnachumwana, mshakuchumwana.
Ila yeye akitaka kukuchuma.
Swali.
sijui.
So kuna kwa mfano wakati anapiga simu anambia jamani, mimi huku goma lipo epe epe sielewi.
Hajui.
Wewe no, yani like akiwa anakulalamikia umesema hapo mnagombanaga nini, anakuambia mimi nimeshindwa
Hajawahi kuniambia hivyo. Hamna, yaani hiyo kunilalamikia ni ananiambia labda niende kwake. Si unajua ukienda kwa mwanaume unaweza usitoke salama, kwa hiyo mimi unamkataliaga mambo ya kwenda kwake, naambia kuliko nije kwako bora uje hapa kazini nikuone basi tupige story. Au kipindi niko nyumbani anakuja labda tutakaa tu nje tutapiga story. Yaani
Ahadi gani hivi unaweza kukumbuka kwamba kitu fulani bwana hapa aliniahidi alafu ilikuwa ni jao, yani akaja akanishit.
yangu
yeye kitu ambacho ameniahidi mimi hapa, kwa sababu sijui niseme, yaani kitu alichoniahidi mimi, aliniahidi birthday yangu baada ya miaka 5 ataninunulia gari. Kwa hiyo baadaye bado yani haijafika bado.
Hiyo miaka 5 ishafika. Haja
hajafika, lakini wewe mwenyewe unaiona
Na kwa hiyo haja kuyanganya.
hapa
Yaani
yani unaiona kama mbona kama
sijajua, ila ana mpango wa kunifungulia biashara.
Hapo sawa, kwa na malengo na wewe.
Ah.
Kwa tofauti
Wewe
Ananiambia ni biashara gani, sema mimi namkatalia kwa sababu bado nipo na mama, nasema mama atanichukuliaje, ataniambia nani amefungulia hiyo biashara.
na hiyo yani
Kwa hiyo tunasubiri kwanza mambo yakae sawa, ndio anifungulie hiyo biashara hata yani hivyo yani.
Wewe ushawahi kumdanganya nini?
Mimi hapa kusema kweli, mwanzo mimi nilikuwaga simpendi, yani nilimkubalia tu, ila baadaye nikaona ni mtu ambaye sio
ana malengo na wewe.
anajali jamani, tuseme.
mzuri.
Tunakutakia kazi njema, asante.
Haya.
Karibuni, nimefurahi kukutana na Jere.
Haya, asante.
Jerry Karachai.
Asante.
Niseme nini mbwa mimi?
Utasema nini paka wewe? Haya, bye.